Kutegemeana na wewe uko wapi. Kuna watu wengi wanasubiria matokeo ya Green Card Lottery, lakini wanajiuliza nikifika Marekani nitakaa wapi? Sasa leo nataka nikuoneshe baadhi ya sehemu ambazo ni apartments watu huwa wanaishi. Sasa gharama zake huwa zinakuwaje? Hivi ni vitu vya msingi sana vya kuvizingatia katika maisha yako, na hasa kwa watu ambao hasa hasa wanakuja kama green card winners, lottery winners. Sasa kuna vitu kadhaa unapokuja unaweza ukafikia kwa hosti wako, lakini baada ya kufika kwa hosti wako inafika kipindi unataka kuondoka ukatafute sehemu ya kupanga. Sasa hizi nyumba zote zinamilikiwa na kampuni moja. Hizi ni apartment complexes ambazo zinamilikiwa na kampuni moja. Ziko nyumba karibia 100 humu ndani. Hapa nakaa mdogo wa mke wangu Marie, ndio nakaa hapa. Sasa nikasema ngoja nirekodi niweze kutoa maelezo kadhaa. Sasa katika mazingira kama haya kuna vitu vya kuvizingatia. Miongoni mwa vitu hivi ni kwamba unaishi jimbo gani. Hiyo ni factor namba moja itakayo determine gharama ya unapoishi. Factor namba mbili, unaishi mji gani. Factor ya tatu, unaishi kitongoji gani, neighborhood gani ambayo unayoishi, na yenyewe ina play factor. Then ukitoka pale inafuata kitu kingine, ni kwamba unaishi apartment complex ya namna gani. Sasa hapa kuna state ambazo sema ni more expensive state. Unapoenda kuishi kama California, unaishi Hawaii, unaishi New York, unaishi sijui hizo Maryland, Virginia, Northern Virginia, ni expensive. Lakini ukienda katika majimbo kama vile nasema si Texas, Missouri, Kansas, Ohio, Iowa, Wyoming, sijui majimbo mengi ya katikati hapa ni gharama za kawaida. Lakini sasa cha kujiuliza ni hiki hapa. Kama ni gharama za kawaida, hizo gharama za kawaida ni namna gani? Hazimaanishi kwamba kwa mfano mtu anaishi Afrika, Tanzania, tuchukulie mfano. Yes, mtu anaishi Dar es Salaam, anaishi Masaki, apartment ya Masaki, na yeye mtu anayeishi Kimara ni tofauti. Mtu anaishi Nairobi, Westland, na anaishi maybe sehemu nyingine, bei ni tofauti. Kwa bei zitatofautiana kutokana na factors nyingi. Nyumba zinakuwa za namna gani? Sasa hizi apartment kama unavyoziona zina vitu ambavyo vinafanya ziwe gharama nafuu, gharama kubwa kidogo. Kitu cha kwanza, hizi nyumba ni mpya mpya, hizi nyumba hazina miaka 5 tangu zijengwe. Hili eneo wamejengeneza, kuna kasehemu kama ka ziwa, unajua una small lake, lakini kama ka pond, yani small maji nitaonyesha pale pembeni. Pond tofauti, kitu kama cha namna hiyo hapo. Then kuna swimming pool, kuna sehemu ya kuchoma nyama, sijui kuna vitu gani. Uwepo wa hivyo vitu vyote vinafanya ili eneo liwe gharama kidogo ya juu tofauti na sehemu nyinginezo. Unakuta kuna apartment zina garage ya kwako, zingine hazina. Hizo zote ni facilities au services ambazo zinafanya gharama ya kitu fulani kuwa kubwa au kutokuwa kubwa. Wewe unategemea unaenda kuishi wapi? Sasa katika apartment hizo unazokaa, one bedroom katika haya maeneo mimi naona ni expensive tofauti na ukienda kukaa katika neighborhood nyinginezo. Tunasema Kansas, Missouri ni affordable, ni cheaper, lakini apartment na apartment zinategemeana. Hizi apartment one bedroom unalipa dola 1,000 kwenye hizi apartment at least, lakini ukienda mji mwingine, yani obviously mji ndani ya Kansas, hii Overland Park kwa mfano, mimi wakati nimehamia toka California kuja Missouri, kuja Kansas na Missouri area, nilifikia Overland Park, apartment ilikuwa na kazi, ilikuwa ni nzuri, japo kwa sio zina miaka zaidi ya 30 tangu kujengwa. Zile apartment zilikuwa 3 bedroom ni dola 950. Sasa hivi ilikuwa mwaka 2016. Sasa hivi nimeangalia jana, nimekuta zile apartment ni dola 1100, 3 bedroom ni dola 1100. Kwa hiyo unajikuta kwamba apartment kama hii hapa, one bedroom humo ndani dola hiyo hapo, wakati ukija Kwenye 3 bedroom katika sehemu nyingine au 2 bedroom unakuta ni chini ya dola 1000. Kwa hiyo inategemea unakaa wapi. Ushauri wangu ni upi? Moja, kama umeshinda Green Card Lottery, umepata host, jiulize huyo host anaishi jimbo gani. Usifurahie tu kwamba host wangu anaishi San Francisco, California, nitakuwa mimi niko San Francisco. Je, cost San Francisco kuishi kwa namna gani? Kwa sababu hutaishi kwa yule host baba milele, utaishi kwa muda wa miezi miwili, miezi mitatu, miezi mingapi, kutoka makubaliano yenu. Baada ya hapo utaenda kupanga. Je, una uwezo wa kupanga? Na hasa kama mtu anakuja na familia yako huku, hilo ni swala la kusema kuwa makini zaidi. Utafanyaje katika mazingira hayo? Kitu cha kuzingatia ni hicho hapo tena. Sasa kuwepo kwa kileki kidogo hiki hapa. Humu tena tunafanya fishing. Huwa wanakuja kufanya fishing kuanzia miezi ya 5, ya 6, 7 mpaka ya 9. Unalipia hii gharama hata kama wewe unaenda kufanya fishing. Hapa kuna swimming pool. Hata kama huendi kuogelea, unalipia hiyo gharama. Kuna pool iko pale. Kuna sehemu ya kuchoma nyama. Lazima ulipie. Yaani wenyewe kwa unalipia, lakini ndio gharama zake ni hizo hapo. Kwa ni vitu ambavyo inabidi kuwa makini unapotaka kuweza kuwa unakwenda kuishi sehemu. Kwa usiishi sehemu kwa niaba ya mazoea tu kwa sababu umepata host ile sehemu. Kama umepata host sehemu moja, hiyo ni sehemu yenye barbecue, hiyo ndio sehemu ya kwenda kutafuta, yani kuja kupumzika, kuna kuogelea, kuna nini. Kwa ni gharama ambazo zinaongezeka. Kwa kama vile mfano umepata host anaishi Manhattan, New York. Unachokifanya ni nini? Wakati ushampata umeweka address yake, anza kutafuta mtu mwingine. Labda huyo mtu mwingine anaweza anaishi labda Ohio. Huyo mtu mwingine labda anaweza kaishi Arizona. Huyo mtu mwingine anaweza kaishi Oregon. Kwa hiyo una compare, ukishapata huyo mtu kumwambia bwana samahani, nashukuru sana kwa ni host, lakini nimepata mtu mwingine naona anaishi ambayo ni more affordable area, state ambayo nimetoka kuipenda zaidi. Hatukasirika. Kwa sababu lengo kubwa anataka kukusaidia na umepata mtu mwingine kukusaidia, hakuna tatizo lolote lile pale. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo hapo, ni lazima, ni vizuri uhakikishe kwamba unapokwenda sehemu unaangalia hizo factors zote. Usiende tu kwa niaba tu kwa sababu mtu fulani yuko sehemu fulani unaenda, especially majimbo ni very expensive. Na hata kitu cha majimbo ambayo sio expensive, ni lazima uangalie cost ambazo unazoweza kuzitumia kuishi eneo fulani. Usiende tu kwa sababu tu hizi apartments zinaonekana ni nzuri, nitakuwa nikifika hapa nikienda kwenye walk, sijui hapa nikifika hapa nitaweza kupiga picha zitokea nzuri. Those are minor issues katika hizi nchi. We don't care much about that. Tunataka ni kwamba wewe ukija hapa uweze kuishi vizuri. Utafutaji wa marafiki sio kwamba kwa sababu umefika Marekani basi kila immigrant, kwa sababu tu ndio ameshika bara la Afrika, basi awe lazima awe rafiki yako. Unaweza kutaka mtu kupiga naye story kawaida, lakini sio lazima wale marafiki. Lazima utafute marafiki ambao wanaweza kuwa wanakusaidia. Lazima uwe makini. Kuna mtu mwingine ameshafanya macriminal ya hatari huko, alafu unajipeleka kichwa kichwa, anakupa ushauri wa ajabu ambao unakupelekea wewe upate matatizo. Umekuja wewe from day one una green card. Ni vizuri kuchukua ushauri kwa watu, lakini sio kila ushauri. Kuna mwingine anaweza akakuonyesha tango pori ukapata shida baadaye. Kwa kitu kikubwa ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba unapokuja katika hizi nchi uwe makini. Kuwa na marafiki ambao ni immigrant, lakini kuwa na marafiki ambao ni watu raia wa hiyo nchi waweze kuweza kusaidia kuweza ku navigate katika mazingira ambayo yanakuwepo. Kwa hiyo hizi tu ni miongoni mwa areas ambazo tunawaonyesheni kwa siku ya leo, kama ni apartment complexes ambazo ikitokea umeshinda, usiwe na wasiwasi, unaweza ukaanza maisha yako vizuri. Lakini mimi kama mimi sikushauri kama unataka kuanza kuja kukaa kwenye apartment ya namna hii hapa, wakati unaweza kupata apartment ya bei nafuu katika majimbo ambayo ni affordable. Kumbuka kwamba mshahara unaoenda kupokea, unaweza kupiga kazi zako mbili, ukasema napokea dola 3,500, napokea dola 4,000. Kuna makato mengi ndani yake mle ndani. Kuachilia kukata hiyo issue ya rent, kuna issue ya federal income tax, kuna state income tax, kuna masuala ya social security na hiyo hapo, kuna masuala ya medical, kuna masuala ya dental, kuna masuala ya vision care, kuna masuala ya kuweza kukata hizi bili zinginezo, sijui bili ya maji, bili ya umeme, bili ya kitu gani, simu, bili ya internet, bili ya kitu gani. Kuna vitu vidogo vidogo vingi ambavyo vinakuwa ndani yake ambavyo hiyo hela itazidi kupungua katika mazingira yake ambayo ni makubwa mno. Kuwa makini sana unapokuja katika hizi nchi, katika kuanza mwanzo wako ni uwe mzuri. Kumbuka kwamba kushinda green card lottery ni swala moja, kufika Marekani ni swala lingine, na kuanza maisha na kufanikiwa huko ni swala lingine.
Kwa tunataka watu, sio kama tunashinda lottery, lakini ukifika katika hizi nchi uweze kufanikiwa katika mazingira ambayo yanaeleweka. Kwa hiyo all the best each and everyone ambaye anasubiria matokeo. Kama utakuwa umeshinda, hongera sana. Kama hujashinda, usikate tamaa, omba tena Green Card Lottery mwezi wa 10. Kwa wale watu ambao wako Tanzania, tuligundua kwamba mwaka jana tuliwasaidia watu wengi sana kujaza hizi fomu. Changamoto tulikutana nayo ni kwamba watu wengi ni kwamba mwezi wa 10 watoto wao wanakuwa wako mashuleni, aidha wengine wako vyuoni au wengine wako katika shule za boarding. Kwa kuondokana na usumbufu, kuanzia mwezi wa 5 tarehe 21, ofisi yetu kwa wale wa Dar es Salaam pale jirani na Sky City Mall, pale nyumba tulifanyia application mwaka jana, nyumba ya jirani yake tumekodi ile nyumba, imekuwa ndio ofisi yetu, ambapo tutaweza kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5 kuendelea mpaka mwezi wa 10. Unaweza ukaja siku yote pale wewe na familia yako tukapiga picha. Kwa sasa hivi hamna reason kwamba oh bwana mtoto wangu shule ya boarding, kwa hiyo siwezi ku apply bila mtoto wangu, au mtoto wangu anapiga picha na shule na mwalimu, picha yenyewe haina quality, matokeo yake inafanya wewe mnaweza mkashindwa. Kwa kuondoa usumbufu, sasa hivi tutafungua kuanzia mwezi wa 5 tarehe 21 mpaka mwezi wa 11 tutaweza kukupiga picha na kuweza kufanyia application. Kuanzia mwezi wa 5 tunapiga picha na kuedit na kuweza kuandika zile information, lakini mwezi wa 10 ndio tutaongeza zile information, confirmation number yako tutakutumia mwezi wa 10. Kwa kuwa tayari kwamba kesho unaomba watumie information watu wengine katika mazingira yale pale. Na hata kama ukikosa, kumbuka kwamba hakuna njia moja tu ya kuja ughaibuni, kuna njia ziko nyingi zaidi, na sio lazima iwe Marekani tu, kuna njia za kwenda Canada, kuna njia za kwenda Ulaya na nchi ya Australia, New Zealand na vitu vya namna ile pale. Na hata kama kuja Marekani, kuachilia kuja swala zima la kuja kusoma, kuachilia swala zima la Green Card Lottery, kuachilia swala zima la kuja kwenye kutafuta kazi, kuna njia nyinginezo ambazo tunaweza tukazifanya. Ukienda katika YouTube channel yangu, ukienda katika website yangu ambayo ni www.ebmscholars.com, ebmscholars.com, ukienda pale kuna sehemu imeandikwa services, utakuta services zote ambazo nimezilisti pale ambazo zipo, ambazo zinaweza kukusaidia, ni paid services zinaweza kukusaidia wewe kuweza kufanikiwa. Na endapo ikitokea wewe ambaye ni mshindi wa Green Card Lottery umeshinda, unataka niweze kukupa support, kuna service ya kulipia kama unaitaka. Service ya kulipia ni kama ifuatayo. Moja, tutaangalia ile original application ulivyoijaza. Mbili, tutaangalia qualification zako. Tatu, tuta review documentation zako ulizonazo. Nne, tutakujazia visa form yako. Tano, tutakuprepare wewe kwa visa interview. Sita, tutakuandalia personalized guide ya jinsi gani utakavyoanza maisha kutokana na vigezo ulivyonavyo na ndoto yako ni ipi, na sasa unayokwenda ufanye nini uweze kufanikiwa, ni kazi gani, ni certification gani unazihitaji. Lakini vile vile ni masuala mazima ya money management tutakavyoyapeleka na masuala mazima ya namna ile pale, tutaweza kukupa hizo guidance kwa gharama ya dola 250. Na hata kama ukifika Marekani utaweza kuwa na access, kuwa na maswali yote ile pale, kuweza kutupigia simu EBM, unaongea na mimi direct na sio mtu mwingine atakayekupa support ukiendelea kwa Marekani na kupa accountability. Bwana, ulisema miezi mitatu ijayo utakuwa umeshafungua una credit card, umeshaipata, ndio unaitumiaje hiyo kadi? Tutakupa guidance, kukupa accountability ili uweze kuhakikisha kwamba unajenga credit history nzuri. Ukitaka kununua nyumba, ukitaka sijui kupata kazi ya kueleweka, hivyo ni vitu vyote ambavyo tunaweza kuvifanya katika kukupa guidance na wewe kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunachokitaka ni watu wafanikiwe. Kwa dola 250 tu tunaweza kukupa hiyo service yote. Lakini kuna mtu mwingine anasema bwana, mimi nitajaza fomu mwenyewe. Ile ninachokitaka tu ni kwamba nataka appointment na wewe EBM, unipe steps by steps, nitaenda kujaza fomu namna gani nitajaza mwenyewe, vitu gani ni avoid na vitu gani. Kuna service ya kulipia dola 30 na dola 50. Dola 30 ni nusu saa, dola 50 ni kwa saa moja. Ukienda kwenye website yangu ambayo ni ebmscholars.com utakuta pale, utakuta service na booking, utafanya kila kitu pale, tutaweza kukupa hiyo guidance katika mazingira namna ile pale. Lakini vile vile kwa watu ambao wako Tanzania wanaweza akaja kwenye ofisi zetu ambapo tutaweza kuwapa proper ile service inayokuwepo. Vile vile nikiwepo Tanzania nitakuwa naweza kufanya services ambazo ni kama consultation ndani ya eneo husika. Niko ndani ya Tanzania naweza kufanyia watu ile pale. Na tarehe 21 mwezi wa 5 kutakuwa kuna event kubwa sana itafanyikia Ubungo Plaza. Njoo pale, kiingilio ni shilingi 5,000 kwa mtu wa Tanzania. Alafu mwezi Juni tutakwenda Kenya kufanya event nyingine Kenya. Kwa hiyo wewe either wewe ni mshindi, whether wewe ni mwanafunzi, whether wewe ni mfanyakazi, whether wewe ni mzazi, njoo ujifunze uweze kupakwa inspired. Na sio mimi tu nitakayekuwa naongea, kuna watu wengi walioshinda Green Card Lottery watakuwepo pale, waliokuwepo wengine wako ndani ya Marekani walikizo Tanzania watakuwepo siku hiyo kuja kuweza kuzungumzia hizo fursa na kutoa ushuhuda wameanzaje maisha yao na maisha yao yamebadilika namna gani katika kuja swala zima la ughaibuni. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba watu wanakuja ughaibuni kwa njia sahihi na kubwa zaidi wanakuja kufanikiwa.
Hicho ndio nakitaka, lakini na mwishoni hawa watu wanakuja huku ughaibuni waweze kuwa chachu ya kuweza kuwapa ushauri watu wengine na sio kuwa kamati ya roho mbaya. Kwa hiyo basi naomba niishie hapa. Kumbuka website yangu ni ebmscholars.com, email yangu ni ebm@ebmscholars.com, lakini usisahau kudownload app ambayo ipo katika Android sasa hivi ni EBM Scholars app. Unaweza kulipia kwa kutumia Visa card na Mastercard. Mbeleni tutakuja kuweka masuala ya mobile payment, lakini Visa card na Mastercard unaweza kuitumia na kuweza kuaccess kama kawaida, usiwe na wasiwasi wowote ule pale. Lakini vile vile ni kwamba kwenye iPhone katikati ya mwezi wa 5 hiyo app itakuwa iko tayari. Kwa hiyo asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Ukishinda Green Card Lottery, ongera. Kwa Watanzania nimeshaandaa kundi la Green Card Lottery Winners wa Tanzania ambao mtu ukiingia ndani tutakupa support kama ni mshindi. Lakini vile vile kwamba ambao hawajashinda kumbuka kuomba tena, lakini vile vile kuna njia nyinginezo nje ya Green Card Lottery unaweza kuzitumia kutimiza ndoto zako. Asante sana, asante sana. EBM hapa naongea toka Missouri, Marekani.